Tumekutana katika viwanja vya Kigamboni maeneo ya kwa Mosha. Kulikuwa na mpambano mkubwa kabisa ambao ulikuwa unafanyika leo kati ya Daban pamoja na watumishi. Hatimaye Daban umeondoka na ushindi wa bao 3-1. Hapa nina msemaji mkuu atajitambulisha kwa jina alafu utaendelea na process. Bwana, mambo vipi dogo?
Safi.
Mambo naendaje?
Fresh.
Kwanza nakumbuka jana tulifanya interview na ukanithibitishia kwamba watakufa.
Yeah. Yeah.
Na hatimaye kweli tumeona wamekufa.
Yeah.
Ulikuwa unajiamini na nini mpaka ukafikia mpaka ndoto imekuja kutimia?
Dabani ni moja ya timu kubwa East Africa mzima, kwa sababu na wachezaji natumia gharama kubwa sana, kama mfano Nchiki da Silva na imani kwa ligi ya Royal Tour ya Mheshimiwa Kipanga ata saini pale Stone Fire, nimepata tetesi na sina shaka naye. Natumia gharama kubwa kumsajili, kumtumia nauli aje hapa kutuchezea, kutuzika na wana Dabani. 40,000 mzima natumia.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani una furaha kutokana na ushindi ambao ulikuwa umeupata.
Yeah.
Labda unawapa salamu gani wapinzani wako ambao umewakandamiza?
Hawa sina usemi nao sana, ila habari zipo kwa Mfuluni.
Mfuluni lini unacheza nao?
Jumanne.
Jumanne. Unawapa salamu gani?
Mfuluni wanasemekana watu wanasifia sana wana kamati. Ila sika Dabani hatuna kamati, mpira mtupu. Boli shuga. Si unajua? Mpira ukiwa sukari nini, biliani tambu, sambusa nini, nyama.